Chini ya yule aliyemweka. Bwana asifiwe sana. Sikia, Yesu akasema hivi, mtakapo niinua au nitakapoinuliwa juu, nitawavuta watu wengi waujilie ufalme wa Baba. Ukiinua mtu juu kuliko kumwinua Yesu Kristo, unawafanya watu wengi wasije kwenye ufalme wa nani? Wa Baba. Kwa hiyo hiyo ndio shida, nasema hawa watu hawafanyi sasa kile walichoachiwa, wameacha kusudi. Na ndio maana leo hii kuna changamoto. Ukienda tu kujitambulisha, unasali wapi? Nasali kwa mchungaji Mafuru. Kwisha, umemaliza. Yaani umeshazuia watu wengi mno. Yaani hilo neno tu.
Nasali kwenye kanisa la Mchungaji Mafuru. Kwenye kanisa.
Kwenye kanisa la mchungaji Mafuru.
Kuna hata wengine wataji kanisa.
Wengine hawataji, wanasema hivyo nilivyosema. Nasali kwa mchungaji Mafuru. Sasa hiyo nini? Yaani umeshafuta kabisa. Unasali kwa mchungaji Mafuru. Mwingine nasali kwenye kanisa la mchungaji Mafuru.
Kanisa la
Kwisha. Umeshamaliza. Kwa hiyo umezuia watu wengi. At least useme nasali kwenye kanisa la Kristo. Dhehebu gani? Christian Pentecostal Revival Church. Kwisha. Utakuwa umekata hata kama ni mzushi anakuuliza kwa uzushi. Utakuwa umemaliza.
Umekata kabisa.
Kuliko kumwambia siku hizi. Hiyo ni mbaya. Bwana tusaidie.
Amen.
Endelea. Kwa hiyo mstari sikie.
Tunaendelea, tunaenda sehemu B yake pale chini. Inasema hivi: na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Lengo lingine la hii huduma, la hizi huduma tano ni kuwasababisha Wakristo wamfahamu sana mwana wa nani? Sio muasisi, si askofu mkuu, sio mtume mkuu, sio nabii mkuu, mwana wa Mungu. Jukumu ambalo Kristo amekusudia hizi huduma tano zibaki zikifanya baada ya yeye kuondoka ni kusababisha Wakristo au kanisa limfahamu sana mwana wa nani, ambaye ni Yesu mwenyewe. Sasa leo Wakristo wengi hawamfahamu sana mwana wa Mungu, anamfahamu sana askofu au kiongozi wao. Yaani huyo ndo anamfahamu sana. Kusudi limedondoka. Ndio maana unaona makanisa yetu madhaifu sana, madhaifu sana kulingana na namna ambavyo tunachukulia tu maneno. Unalisema neno bila kulitafakari kwamba hapa nampa utukufu Mungu au nachukua utukufu wake. Endelea msomaji wetu.
Tunaendelea, nasema ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Wakimfahamu mwana wa Mungu watakuwa watakatifu, watu wasio na hatia, wanaodumu katika pendo la Mungu.
Ndiyo.
Hiyo nayo ni jukumu kwa ajili ya hizi huduma tano zimeachiwa kufanya. Endelea. Kuwafanya watu wao watakatifu wasiwe na hatia.
Ehe. Wasio na hatia. Mstari ule wa 10 na
Hata ukomea hapo unaweza kaendelea. Bwana asifiwe sana. Sasa leo wapendwa, kuna changamoto kidogo. Wakristo, utafiti unaonyesha wanaosali kwenye makanisa yenye misingi, tuseme makanisa au kanisa lenye msingi wa mfumo wa uongozi wa kichungaji, na Wakristo wanaosali kwenye mfumo wa madhehebu mengine yenye misingi ya huduma wanaita ministry, na hasa kwa wale watumishi ambao wanakuza majina yao kuliko kukuza jina la Yesu, kuna vitu wameviachilia wazi ili kuvuta watu waje, na kwa sababu hiyo unaweza ukakuta ukuaji wao wa kiroho unakuwa tofauti sana. Walioko kule wanahukumu huku, Lakini wako wachungaji pia ambao saa nyingine umekuta na wao wameiga mfumo fulani wa kulifanya kanisa kuwa la kwao. Hapo napo mahali ambapo mchungaji ana mtazamo huo, ukweli hayo mambo au majukumu yaliyokusudiwa hayatekelezwi. Ili apate heshima yeye ya kwanza, lazima afute vitu fulani vinavyomwelekea Yesu Kristo, awajenge wale wa Kristo kwenye vitu fulani vinavyomuinua yeye. Sasa Wakristo wa pale hawawi watakatifu, kwa sababu watashughulishwa na vitu vya kibinadamu kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka tuende mbele sasa. Nilikuwa najaribu kuweka msingi hapo kwamba huduma ziko tano, na nimekwambia Wayahudi wanahesabu kwa kurudi hivi. Sasa nirudi hapo, nipindue tena hivi. Wakenya wanasema nipindukie huku. Kwa nini imeanza kutajwa huduma ya mitume? Naomba uchukue ufahamu huu. Mtume au huduma ya utume unapokuja ndani ya mwanadamu au ndani ya mtu mishi wa Mungu, imesadikiwa, utafiti unaonyesha wabeba maono wengi wanatokea kwenye kundi la utume. Si kama tunaelewana? Wabeba maono wengi wanaobeba maono ya kiulimwengu, ndani yao research inaonyesha wanatokana na kundi la mitume. Hata kama wanaitwa wachungaji, ukifuatilia ndani yao wana mzigo wa kitume. Kwa hiyo kutajwa hapa, lengo na nia ni kwamba hawa walio wengi ndio wabeba maono ya huduma ya uanzishaji wa kanisa la Kristo duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana katika kuelezea pale akaanza mwandishi kutaja hiyo nafasi kwamba ili kanisa liwepo duniani. Jamani, kanisa linaanzishwa na nani? Ni huduma gani inayoanzisha kanisa? Utume. Mchungaji anzishagi kanisa, kaangalie tu mtu ambaye amebeba huduma ya kichungaji atahangaika mno kuanzisha kanisa, atahangaika sana. Tuache dhehebu, tawi tu. Yaani mtu ambaye ana moja tu ya uchungaji atahangaika sana hata tawi kulianzisha. Atahangaika mno. Yaani kiwango cha uchungaji ni kukabidhiwa kanisa kama hili likiwa na kundi. Yesu anafanya kazi ya kuchunga kondoo. Yaani yeye mchungaji anapenda akabidhiwe hapa na kondoo wakiwepo. Sasa anasema hapa sasa kwa hili kundi naweza nikaliongezea, nikalilisha likaongezeka. Kwa hiyo huduma ya kwanza imetajwa kwa maana ya kwamba inaweza ikafanyaje, ikaanzisha utume. Nimalizie hicho kipengele hapo. Andika hivi kwa lugha ya Kiyunani, nikutajie jina mtume linatokana na neno apostolos. A P O S T O L O S. Jina mtume linatokana na neno apostolos, mitume kwa wingi. A P O S T O L O S, mitume kwa wingi. Kama ni mmoja anaitwa apostoro. Kama ni mtume anaitwa apostoro. Weka tu pale. Kama ni mmoja anaitwa apostoro. Hiyo apostoro, yani mtume, mbele yake unaandika mmoja aliyetumwa, au unaweza kuweka mkwaju, yeye aliyetumwa au barozi.
Yeye aliyetumwa au balozi, mwakilishi wa bosi. Haya, tuko muda wa maswali.